Mumias kuelekea Busia na Kisumu kuelekea Busia zimetatizika kwa siku ya pili mfululizo baada ya wahudumu wa matatu kuandaa maandamano wakilalamikia ukosefu wa stendi rasmi na madai ya kukusanywa na maafisa ama kunyanyaswa kunradhi na maafisa wa utekelezaji wa sheria. Mgomo huo umewalazimisha mamia ya abiria kutembea takriban kilomita 4 kutoka Korinda hadi mjini Busia au kutumia pikipiki na hivyo basi kugharamika zaidi. Wahudumu hao wanasema ukosefu wa stendi rasmi umesababisha mgawanyiko katika huduma za usafiri na wanamtaka Gavana Paul Otuoma kuingilia kati haraka ili kubuni stendi inayofanya kazi na kushughulikia malalamiko hayo.
Tumechoka na kanjo ya Busia. Sisi tukitoka hapa tunalipa pale 8 bob ushuru ya county. Lakini tukifika Busia hatuna stage. Stage yenye tulijengewa pale ni kidogo. Basi ziko pale, lori zimechukua mizigo zinamwagwa ndani.
Zizi za Mumias na Kisumu hatujajua kamili ni wapi tunahitajika kubebea watu, sababu tauni tukiingia kila pahali haturuhusiwi kusimama na kubeba mtu, na kuingia tunaingia tukilipa kanjo tukijua hiyo ndio idini yetu ya kuingia hiyo tauni.
Sisi tunashangaa kila siku watu wakanja kila siku wanatukimbisha kwa barabara wakitushika. Juzi nililipa shilingi 3,000, tena leo wanatukimbisha, tumekimbisha leo. Leo tuko hapa Korinda.